Kitu ambacho ninapenda kukizungumzia ni kwamba tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwezesha sisi kuwafanikishia wakulima kile ambacho walikuwa wanalia nacho kwa muda, kwamba kuna ndege ambao ni aina ya kolea kolea, wanapolima mazao wanakuja wanakula mazao ambayo ikiwemo mpunga, mahindi na alizeti. Kwa maana hiyo tunaishukuru serikali kwa hali na mali ambao imetutendea haki sisi wakulima wa kata hii, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ambacho mheshimiwa mbunge alikuja hapa kwenye kata ya Masama Rundugai, tukamwambia kwamba tuna tatizo la ndege aina ya kolea kolea. Akamwambia basi na mimi nakwenda kulifikisha serikalini, kwa hiyo patapokuwa na uwezekano basi hili litafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hichi ambacho kimefanyika.
Kiukweli hapo mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya kolea kolea, walikuwa ni wengi. Tulikuwa tuna vijana ambao tunakuwa tuna wasimamizi wasimamia kule shambani. Alikuwa ni mmoja, lakini ilifika mahali tukawa tunaongeza wanakuwa wawili. Ikafika mahali ikashinda tena kuwa wawili, wakawa watatu. Inabidi hata na sisi wenye mashamba sasa twende tuungane kwa ajili ya kutetea ile chakula. Baada ya kuona hivyo, nilichukua hatua ya kwanza kumshirikisha bwana shamba wa kijiji. Baada ya hapo tukamshirikisha bwana shamba wa kata. Tulipotoka hapo tukamshirikisha afisa mazao wa kilimo. Ndipo tukapata huduma hii ya kumwagiliwa ndege. Na baada walivyomwagiliwa siku ya kwanza, tuliona afueni siku ya pili. Siku ya tatu kiukweli hata wale wafanyakazi hawakuingia shambani kwa kusimama kwa muda mrefu, maana waliona hata wale ndege wapo ni wachache. Kwa hiyo wakawa kidogo wanafueni, mtu anaweza akaja asubuhi akakagua akarudi nyumbani.
Hapa ndege ambao walikuwa wanasumbua ni maeneo kabisa, kuna sehemu hapo ya pori, kuna pori liko hapo katikati hapo ambayo hilo pori lina makuruira haya. Hizi ngage hizi ndio mahali ndege walikuwa wanazaliana hapo. Ukisogea hapo tena unaenda kule sehemu kwa Nasua, kuna sehemu nyingine tena kule kwa Nasua. Huko kote kumeshapigwa. Ukitoka hapo unaenda hapa Kikuletwa. Kuna ndege ambao wanakaa hapa sehemu za Kikuletwa nao wanasumbua kwenye miti ile kule. Ukienda kadhalika kule kwa Kanyonge, korongo ile la kwa Kanyonge, kuna ndege walikuwa wanakaa kule. Kwa hiyo wote hizo sehemu zimepitiwa, ilipigwa siku ya kwanza, ikapigwa siku ya pili, ikapigwa siku ya tatu, ikapigwa siku ya nne. Kwa hiyo tukiangalia sasa hivi mandhari mpaka mara nyingine sasa unakuta walinzi wanakuja tu kuangalia angalia. Na mara ya kwanza tulikuwa tunaogopa hata kufika kwa mlinzi, kwa sababu mlinzi akiwa anapiga kombewa akikuona kule kija anakwambia mara hamna unga, anaondoka anaenda dukani, harudi moja kwa moja, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya, anakuachia hapo, anakuambia uwezo la kufanya, mpaka mipunga mingine imeachwa imeliwa. Lakini kwa malengo haya sasa hivi tumeona mambo yameenda vizuri, hamna ndege tena wanaosumbua. Hata ukija shambani unakuja kwa amani.
Kwa kweli kabla ya operation hali ilikuwa sio nzuri kwa kweli kwenye mashamba yetu, sababu ndege walikuwa ni wengi sana. Ndege wanaruka makundi kwa makundi na walikuwa wanafanya uharibifu mkubwa sana kwenye mazao, hasa kwenye zao la mpunga. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo, na kiukweli hao watu baada ya kufika basi wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, na sasa hivi tuseme kwa 95% kama sio 100, ndege wengi sana wamekufa na kiukweli wamepungua kwa kiwango kikubwa sana.
Tuko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Tumekuja kuhitimisha zoezi la udhibiti wa ndege waharibifu. Kama unavyofahamu, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, moja ya jukumu lake ni kuhakikisha kwamba tunahusika na udhibiti wa ndege waharibifu kwa ajili ya usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo tulipata taarifa za uwepo wa ndege waharibifu katika skimu hizi katika wilaya ya Hai. Basi mkurugenzi mkuu akatuma timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi la udhibiti linafanyika. Katika zoezi hili kulikuwa na skimu za umwagiliaji wa zao la mpunga ambazo zina jumla ya zaidi ya hekta 780 ambazo zilikuwa zina Zao la mpunga ambalo tumeweza kuokoa. Tunashukuru zoezi limeenda vizuri. Wakulima kwa sasa wamekiri kwamba kwa sehemu kubwa wale ndege ambao wanasumbua wameisha. Na katika utekelezaji wa jambo hili ni kwamba tumesaidia wakulima kuwa na uwezo wa kuvuna kwa kiasi kikubwa, na hiyo itapelekea kwamba kuwa na usalama wa chakula katika kaya zao, usalama wa chakula nchini, lakini pia wakulima watakuwa na ziada ya kuuza na hivyo kuweza kupata kipato kwa ajili ya kufanya majukumu yao mengine.